Hili ni eneo la Mathare nchini Kenya ambapo kama unavyoona hizi ni picha ambazo zimepigwa asubuhi ya leo zikionyesha wananchi wa eneo hilo wakiendelea kuandamana kama ilivyoahidiwa kwamba kila siku ya Jumatatu na Alhamis basi kutakuwa na maandamano ya kuilazimisha serikali ya Kenya kupunguza gharama za maisha hasa hasa upande wa vyakula. Wananchi wameendelea kuandamana, lakini polisi wameendelea kulinda eneo hili kama ambavyo wanafanya siku zote, kwamba wananchi wasipite kuelekea upande wa pili, lakini wananchi pia wamekuwa na fujo wakirusha vitu mbalimbali, mawe, chupa na vitu kadhalika. Ikumbuke kwamba haya ni maandamano ambayo yamechukua wiki kadhaa mpaka sasa, maandamano ambayo yameanzishwa na chama kikuu cha upinzani nchini Kenya ambacho kinajulikana kama Azimio kinachoongozwa na Raila Odinga, na ni maandamano ambayo yamegharimu maisha ya watu mpaka sasa, lakini pia mali za watu, akiwemo rais mstaafu wa Kenya Bwana Uhuru Kenyatta ambaye juzi tumesikia shamba lake likichomwa na mifugo yake kuibiwa, lakini pia mpaka sasa raia zaidi ya wawili wameuawa kwa risasi katika maandamano haya. Mi naitwa G Official, subscribe. Kama una comment unaweza ukaiandika hapo chini, kama una maoni pia unaweza ukaiandika hapo chini. Thank you.